Naam, hujambo na ni buheri wa afya kabisa. Karibu tena katika chaneli yako nambari moja kupata taarifa zote za kimichezo na update mbalimbali zinazotokea katika soka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nami hewani ninakuletea taarifa hii ni Mr. Update, ninakusogezea na kuzisukumiza masikioni kwako taarifa mbalimbali za kimichezo. E bwana, tuangaze katika mitaa ya Msimbazi baada ya kupewa barua ya kusimamishwa mchezaji Clatous Chota Chama na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba siku kadhaa, na hivi sasa Clatous Chota Chama yupo katika klabu ya Zambia ama timu ya taifa ya Zambia, na huku pia Saido Ntibazonkiza hapo juzi aliwekea ngumu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako klabu hiyo ilikuwa wanavutana vutana katika suala la mkataba, huku mshambuliaji huyo Saido Ntibazonkiza akihitaji mkataba wa miaka 2, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikihitaji kumuongezea kandarasi ya mwaka mmoja. Saido mwenye umri wa miaka 38 na Clatous Chota Chama mwenye umri wa miaka 30 akielekea 31. Bwana Clatous Chota Chama tunaweza kuwa kabla ya kuondoka aliwafuata viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuwataka radhi juu ya kosa ambalo alifanya la kinizamu juu ya kocha mkuu na wasaidizi wake Abdelhak Benchikha. Na sasa Clatous Chota Chama baada ya kuomba radhi hiyo na baadaye kutimkia katika national team, michuano ya AFCON inaendelea hivi sasa, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia vyanzo mbalimbali vya asili vinasemekana kuwa tayari wamekwisha kufanya kikao na Clatous Chota Chama akiwa nchini Zambia, na hivyo muda wowote kocha Abdelhak Benchikha ameshakwisha kujibu barua ile ambayo Clatous Chota Chama alisimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Hivyo kocha Abdelhak Benchikha na uongozi wa juu wamemruhusu Clatous Chota Chama kurejea katika klabu hiyo baada ya mashindano ya AFCON huko nchini Ivory Coast ili kuja kuitumikia klabu hiyo kwa usahihi, na hivyo Clatous Chota Chama atarudi katika klabu hiyo. Lakini pia tukumbuke Clatous Chota Chama mkataba wake ulikuwa upo ukingoni, na hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo katika hatua za mwisho kumuongezea mkataba Clatous Chota Chama, na huku Saido Ntibazonkiza naye akipewa kandarasi ya mwaka mmoja kuendelea kuihudumu katika klabu hiyo. Bwana, wewe kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa hii unaipokeaje? Basi usisite kuacha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii.